Yes, salute. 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 Yes, wanaita Sharukani wa Vingunguti ndani ya Miyayusho Live. Tukisema Miyayusho Live tunamaanisha yani sasa hivi hapa kuna mipango fulani nataka niifanye hapa. Yani watu mtacheka mpaka basi. Mtacheka mimi, mtacheka nyinyi watazamaji, watacheka mpaka hao ambao tunapambana nao leo. Yani habari iko hivi. Hapa mimi bwana naka pipi changu. Umeona aka? Umekaona aka kapipi aka. Aka kapipi hapa. Ngoja jamaa apite kwanza. Kashapita. Nachotaka kukifanya leo ni kitu hichi kimoja tu. Umeona hii pipi? Umeona kapipi aka eh? Aka kapipi aka nataka nimnyonyeshe mtu. Lakini issue itakavyokwenda mwanangu, mimi nikifika hapa, oya mwanangu, oya, njoo. Mwanangu nataka nikunyonyeshe. Nini? Nataka nikunyonyeshe. Hii, wewe unataka kunyonyesha mimi sasa ukinyonyesha sasa itakuwaje? Naambia, acha zako bwana. Kwani ukinyonya kuna ubaya gani? Alafu mwisho wa siku natoa pipi pa. Mambo yake na pipi anaongea, mimi nyonye na nili nini nini unataka kunyonya. Ndio hiyo habari ya leo. Kwa hiyo wananiita Sharukani wa Vingunguti ndani ya Miyayusho Live. Ni mwendo wa kuyayusha watu. Yaani mtu anayayushwa kama barafu unavyoliona limekaa kwenye jua linayayuka namna hii yani. Wanaita Sharukani wa Vingunguti, nyuma kameramani Luntos. Hiyo siri baina mimi na wewe. Salute. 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 Bwana njoo mwanangu. Njoo mwanangu tupige story kidogo. Kuna mshikaji mwanangu namuita pale kama t-shirt ya Yanga. Njoo mshikaji wangu. Bwana mwamba anakuja yule pale. Dakika moja tu. Oya. Njoo mwanangu dakika moja. Dakika moja mwanangu, pikipiki yake hapo hapo. Dakika moja tu atongei sana ni. Mambo vipi mwanangu? Shwari. Naonekana mwanangu Yanga unaipenda balaa. Yes mwanangu. Unaitwa nani mwanangu?
Wananchi Selemani Mapesa.
Selemani Mapesa, au sio? Unakaa wapi?
Kaya poti.
Haya hapo sasa mwanangu, ujue mimi nilichokuitia hapa jambo hili moja tu, sio hiyo si iwe siri ya mimi na wewe, au sio? Mimi nataka nikunyonyeshe mwanangu.
Unanyonyeshe vipi yani?
Nikunyonyeshe.
Unanyonyeshe nini?
Sasa hebu mtazame yule mshikaji kule. Yuko pale anaturekodi sisi. Sawa, anaturekodi ili watu wa Tanzania wote wanaona, au sio?
Kama kawaida.
Mimi wewe nataka nikunyonyeshe.
Ah, unataka ni wewe mimi nikunyonye?
Yaani wewe unyonye.
Yaani kunyonye wewe?
So mimi nataka nikunyonyeshe.
Wewe unataka nikunyonye?
Itikia sawa au sio sawa?
Ah, sio sawa.
Sio sawa vipi sasa?
Tena ndo mtoto wa kiume kanyonyesha.
Hii? Shike. Fungua hiyo pipi. Faster faster basi wewe mcheze, unajua wewe shabiki wa Yanga mwanangu, unajua mnakuaga faster faster, unajua? Hadi magoli yenu mnapigaga 7 ngapi?
Kama kawaida.
Atia mdomoni.
Sasa mimi nanyonya, uninyonyesha.
Sawa, wewe tia mdomoni ndio.
Nanyonya mimi sasa.
Sawa, tia mdomoni. Tia mdomoni kabisa, niweke mdomoni. Si hapo sasa hapo umenyonya je?
Hujaninyonyesha, nimenyonya mwenyewe.
Lakini si pipi imetoka kwangu, nimekupa wewe.
Imetoka kwako, imetoka dukani, imetoka dukani.
Imetoka kwako sio? Imetoka dukani sio?
Dukani Ah, wewe umenunua?
Kwa hapa kuna duka hapa tulipokwenda. Mwanangu saluti. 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 Bana poa mwanangu, mtu wa Yanga.
Hapo wale.
Wewe mbishi. Watu wa Yanga wote wabishi wabishi bwana. Yaani wabishi kinoma. Njoo huku, njoo. Yes, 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 wanaita Sharukani wa Vingunguti kama kawaida nimekutana na shabiki wa pili tena, wa pili wa Yanga, Yanga hii hapa, Yanga Afrika. Yanga Afrika. Ndio hii hapa. Umeelewa?
Sio Yanga Afrika, unakosea bwana, sio Yanga, Yanga Afrika.
Bana unaitwa Yanga, Yanga nini? Yanga Afrika, Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Bana unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Kino Boy.
Yes, Kino Boy.
Unaona mwenyewe
Habari ndio hii hapa. Umeona mambo hayo?
Kino Boy.
Kino Boy. Alafu mwanangu nasikia kama una maeneo hapa, una mambo yako, mambo mazuri nini, mambo ya vyombo nini.
Ah, Gogozembe hapo sehemu fulani kuna ukitoka airport tu pale, ukifika tu airport, mtu ukimuuliza bwana, nataka niende Gogozembe kuna grocery mpya ya Kino Boy, watakupeleka mpaka hapo.
Ndio hii hapa.
Unafika. Ndio hiyo hapo unapoiona, ndio hiyo hiyo.
Ndio hii hapa. Iko vizuri kabisa na nini.
Kama kawa yani hapo kila kitu.
Au sio? Upepo mixer, upepo kila kitu.
Wewe si unaona mwenyewe eneo lenyewe? Wewe si unaliona eh?
Sasa ndugu yangu, ngoja nikwambie wewe mwanangu, au sio?
Ndio, ndio.
Mwanangu, hii naongea mimi naye siri tu kwa watu hao ili na kameramani hamna mtu mwingine anajua. Nye madogo, ondokeni, sogeni, nendeni kule. Tunawafukuza hadi madogo. Mwanangu mimi nataka nikunyonyeshe.
Ah, mwanangu ninyonyeshe nini tena? Mimi
Sasa wangu umebadilika tena ghafla.
Sijakuelewa ujue.
Tulikuwa tunaenda vizuri, mwelekeza mpaka maeneo.
Sijakuelewa.
Mimi nakuuliza, nakwambiaje, nataka nikunyonyeshe mwanangu, yani nataka nikunyonyeshe, kuna kitu nataka nikunyonyeshe.
Bana, yani oya ujue mpango wapo unaniletea mimi huo sio.
Sio vipi sasa?
Kuna watu wake anaokuambia mambo kama hayo. Wewe vipi bwana unataka kuleta mambo ya ajabu?
Ah, kwa hiyo ulikuwa unataka nikwambie vipi?
Wewe unataka uniambie vipi vipi bwana? Kama vipi habari yenyewe ishi hapa.
Ah, ngoja kwanza, ngoja, subiri taratibu, taratibu ndugu yangu, ngoja.
Kama vipi habari yenyewe ishi hapa? Sasa unataka kunionyesha nini? Au wewe ndio mitindo yako?
Fungu hii pipi, shika hii pipi.
Mimi sio mtoto bwana, siwezi kushika pipi.
Ah, shika kwanza wewe, shika.
Mimi sio mtoto bwana.
Ah, mwanangu.
Kwanza ile kauli yako ndio imenitisha yani.
Kino. Ah, kwa hiyo ulijua nini?
Sasa hapa labda ndio umeniwekea vitu alafu baadaye unaenda kufanya vitu.
Haya hapo, wewe ulijua, ngoja, wewe ulijua nini kwani?
Sasa mimi jua nataka kuninyonyesha.
Hamna, mimi nilikuwa nataka hii pipi. Umeona pipi hapa inaitwa cream yogurt.
Kwa hiyo sasa uninyonyeshe vipi sasa?
Ah, sasa wewe ichukue kwanza.
Sasa utaninyonyeshaje mimi pipi?
Ichukue kwanza basi ndugu yangu.
Mimi siwezi kuchukua hiyo pipi.
Kwani tatizo liko wapi?
Mimi siwezi kuchukua kwa sababu ile kauli ulioniambia ile sio.
Kwa hiyo wewe hutaki kunyonya. Ah, kwa hiyo umegoma mimi kukunyonyesha.
Wewe pipi wewe nyonya wewe kwanza nikuone nyonya unavyonyonya. Kwa sababu umeniambia unataka kuninyonyesha.
Ah, basi nifungulie kamera.
Mimi siwezi kukufungulia na kufungulia vipi wewe nyonya mwenyewe?
Bwana, unaitwa nani Kino?
Mimi siwezi kukufungulia. Mimi Kino Boy.
Kino, bwana unanifurahisha sana. Maana inabidi mimi nicheke, wewe usicheke.
Kwa nini usicheke? Yaani wewe nyonya alafu ukishamaliza kunyonya mimi nitakufafanulia alafu.
Sikiliza. Sawa. Sawa, sasa nifungulie.
Mimi siwezi kukufungulia.
Ah, sasa wewe mwanangu, wewe kunyonya hutaki. Na kulifungulia nao hutaki. Basi tunarudisha mfukoni basi.
Bwana unajua tutazinguana hapa mwanangu. Unajua tutazinguana.
Yameisha ndugu yangu.
Tutazinguana hapa mwanangu.
Yameisha. Mimi ngoja nairudisha mfukoni.
Mimi tutazinguana mwanangu. Sasa unatembea na pipi kumbe unawakamataga namna gani huko au mwenyewe ndio vile?
Tunairudisha mfukoni.
Ha? Unafurahia nini mwanangu?
Bwana. Bana, mambo vipi mwanangu?
Fresh kama naitwa Jeba.
Shwari. Unaitwa nani mwanangu? Ah, Jeba, Jeba nani?
Jeba Jebare.
Jeba Jebare, au sio? Yaani Jeba Jebare kwamba una ujebare au jebare jebare tu.
Yeah. Kama unavyoniona.
Kama unavyokuona hivyo. Eh bwana, hebu muangalie juu mpaka chini vipi? Anaendana na ujeba ujebare mtizamaji. Uteka comment yako chini kama mshikaji anaendana na ujeba ujebare au ni jeba jeba jebare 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 rare, au sio?
Yeah.
Eh bwana, sikiliza sasa mwanangu. Mimi kuna kitu nataka unisaidie, au sio? Hivi rais wa Tanzania hapa sasa hivi ni nani?
Rais wa Tanzania?
Eh, rais wa Tanzania anaitwa nani yani?
Samia.
Nani?
Samia.
Samia nani yani?
Samia Suluhu Hassan.
Ah, Samia Suluhu Hassan. Mwanamke wanaume?
Mwanamke.
Ah, ni mwanamke. Ah, wewe marais unawajua. Kuna watu wengine unajua marais hawajui. Ushaelewa? Eh? Sasa mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja, au sio? Sisi wanaume tuko hao wawili tu hapa. Ngoja mwokota machupa apite kwanza. Kashapita. Ndo anamalizikia, au sio? Eh bana, issue iko hivi, mimi nataka nikunyonyeshe mwanangu.
Maziwa.
Mimi nataka nikunyonyeshe. Niambie poa au hapana?
Inategemea.
Eh, unataka kunyonya nini?
Una shilingi ngapi kwani?
Ah, mimi kwa kweli yani mimi hapa nilipo mfukoni na 5,000.
Na 5,000.
Na 5,000.
Ah, sasa 5,000 hapana. Wewe niangalie muonekano wangu.
Wewe unanyonya kwa bei gani?
Niangalie kwa muonekano.
Eh, nakuona wewe unanyonya kwa bei gani kwani?
30,000.
Ah, unanyonya kwa 30,000.
Ndio.
Ah, mimi 30,000 sina 5,000. Anyway, basi ngoja nikuonyeshe tu hicho kitu ambacho nataka nikunyonyeshe. Yeah, hapo.
Wewe mwanangu, mbona unazingua?
Nazingua nini sasa?
Hujui ulichozingua?
Na nilichozingua mimi kitu gani?
Mimi nikajua unamaanisha.
Unamaanisha nini yani?
Sasa mbona unapoteza?
Ulijua namaanisha nini?
Sasa hii si pipi.
Eh, ndio hii ndio nilikuwa namaanisha hivyo.
Hii si pipi, hii.
Eh, pipi. Hebu ifungue kwanza. Fungua waonyeshe wananchi. Kwamba hiyo ni pipi au nini?
Hii ni pipi.
Sasa alafu njoo nayo. Hiyo pipi.
Pipi.
Pipi. Hebu itie mdomoni. Hapo si ushanyonya hapo tayari. Sasa mbona umenyonya bure? Sijakupa hata 5,000 yenyewe sijakupa ushanyonya hata.
Hapana, 5,000 ya nini?
Ah, wewe ulimaanisha nini?
Nilichomaanisha mimi maziwa.
Eh. Ah, uko unataka kunyonya maziwa.
Kwa nataka ni wewe unataka ninyonye nini?
Mtindi. Pipi mimi nilikuwa nataka. Sasa wewe unajua yani maziwa mtindi au maziwa fresh?
Kama pipi haina Kama pipi bure.
Wewe ulikuwa unataka mtindi au maziwa fresh?
Hapana.
Eh.
Maziwa nilikuwa nataka mimi unajua.
Maziwa yapi?
Tamu.
Sasa elezea tamu. Sasa maliza hii hapa afu nikunyonyeshe nyingine. Umesikia? Maliza hii hapa afu nikunyonyeshe pipi Sasa kubwa yake.
Kubwa yake. Big bomb.
Eh, big bomb. Yes, salute kwa chama kubwa Simba, salute. Salute. Bana vipi?
Shwari na Naitwa Omari Samata.
Unaitwa nani mwanangu? Omari nani?
Samata.
Samata huyu, Samata huyu.
Ya, yeye huyu.
Una ndugu naye?
Ya, ukoo mmoja.
Ukoo mmoja mwanangu.
Sasa mbona unatembea kwa mguu mwanangu wakati ndugu yako ana hela?
Hela si zake.
Ah, kwa ukoo mmoja lakini kila mtu na hela zake.
Ndo maana.
Sasa elezea ndo tukuelewe. Hapo ndo tumekuelewa. Eh bana mwanangu, wewe umekuwa yani shabiki wa Simba kwa miaka mingapi? Waelezee jamaa pale.
Da, sikumbuki lakini nimeanza kuipenda kabisa nahisi nilipomaliza la saba.
Tokea mdogo. Umemaliza saba tukaanza kuipenda na uko tayari hata kufa kwa ajili ya Simba.
Kabisa. Ndo manake.
Uambii kitu mwanangu. Uko tayari kufanya chochote yani hata kunyonya unaweza ukanyonya kwa sababu ya Simba.
Ndo manake. Ndo manake.
Eh bwana.
Yeah.
Sasa basi mimi mwanangu sasa sikiliza kwa sababu umeongea vitu vya maana vya pointi. Mwanangu mimi nataka nikunyonyeshe kwa sababu ya Simba.
Unionyeshe nini?
Eh, hiyo ndo pointi sasa nikunyonyeshe lini au sio?
Yeah. Yeah.
Sasa wewe si uko tayari kunyonya chochote kwa sababu ya Simba?
Ndio unionyeshe nini sasa wewe?
Ah, wewe uko tayari kunyonya kwa chochote kwa sababu ya Simba?
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Haki ya Mungu.
Na walai tena.
Kweli kabisa.
Yeah.
Kameramani, rudisha kamera nyuma.
Eh.
Eh, waone juu mpaka chini. Si ndio? Piga magoti. Piga magoti mwanangu. Piga magoti. Mimi nakusubiri sio piga magoti, piga magoti hapo.
Nipige magoti kwa sababu gani?
Si unyonye kama tulivyozungumza?
Nyonye nini?
Ha? Kwani ulipokubali kunyonya ulijua unataka kunyonya nini?
Sasa nanyonya kwa sababu ya Simba au kwa sababu yako?
Sasa kwa sababu ya Simba.
Ya, kwa sababu ya Simba. Wewe unaipenda Simba?
Eh. Sasa uzi gani sasa?
Mbona hujavaa uzi? Eh.
Uzi gani sasa?
Uzi wa Simba.
Ah, wewe ndo unaipenda Simba, kwani mimi nimesema mimi napenda Simba?
Ndio mimi ndo naipenda Simba.
Sasa ndo hivyo, kwa tunafanyaje?
Ehe. Kuhusu nini?
Ah, anyway.
Ehe.
Hii nini?
Niambie nini? Basi ndo unanipa hii pipi.
Hiyo pipi, pipi, pipi.
Yeah.
Fungua basi. Fungue faster basi. Shabiki wa Simba afu uko slow slow hivyo bwana, tunaangusha timu yako bana.
Sasa unajua leo tuna pressure leo au jui?
Una pressure ya nini sasa? Wanaocheza Yanga wanakuwa na pressure wewe vipi?
Kwani Simba leo tucheze?
Leo na nyinyi mnacheza kumbe?
Yeah.
Saa ngapi?
Saa 4.
Ah, mbona usiku sana?
Yes, ndo mwanangu imekataa kunyonyeka.
Mmejipanga? Sawa, ite mdomoni. Vipi? Tamu sio tamu?
Wewe unaonaje? Ah, hoja ya kawaida kama Yanga tu.
Sasa mimi naonaje vipi wakati mimi sijatia mdomoni? Ah, haiwezekani kwa kawaida bwana.
Kama
Haiwezekani kwa kawaida. Hem, ngoja tumpe dakika kama mbili hivi nani, hem nyonya kwanza, nyonya kwanza.
sio ni nyonye ni mungunye, imekataa kunyonya.
Haya, mungunya. Haya, sawa, mungunya basi.
Eh.
Mungunya eh. Yes, kakata. Yaani huyu mwamba kakata kijiti makusudi ili amumunye basi. Haya, waelezee utamu unaosikia.
Yaani fresh kama Simba mwanangu.
Utamu wake kama?
Kama Simba.
Eh bana, utamu unaosikia jamaa kama Simba. Kwa tumemaliza hiyo, au sio? Tumemaliza. Utamu unaosikia kama wa Simba.
Wa Simba.
Eh bana, poa mwana. Eh bwana, nimekutana na Masai mmoja mtaani kwetu amepita king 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 king, powerful mnaruka mna hiyo sio? Bwana vipi?
Poa sana.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Lesa Sendui.
Nani?
Lesa Sendui.
Lesasi?
Sendui.
Unajua mwanangu umevaa begi ya jeshi. Alafu wewe mwenyewe umelegea namna hii unatuaibisha jeshi letu la Tanzania. Unaliaibisha.
Sijalegea.
Sasa mbona ongeza sauti basi?
Ah, sinaongeza.
Unaongezaje? Mbona sioni sauti inapoongezeka?
Shi. Wakati unasikia tu nimeongeza.
Okay, chakula gani unapenda kutumia sasa wewe kwenye kula ni ambacho unakipenda sana?
Shi. Napenda chakula yote.
Yote unakula tu.
Yote nakula kasoro samaki na dagaa na nyama ya nguruwe.
Hata akija kasoro samaki na dagaa. Ah, na nyama ya nguruwe au sio? Hivyo vitu ndio vipende au sio?
Na nyama ya kuku pia sikuli.
Na nyama ya kuku. Nyama ya nyani ile nyama ya mwanamke.
Sikuli.
Uli.
Nikuleje sasa hiyo?
Sasa ukija kuliwa wewe
Na nani?
na nani?
Kwani wewe unaliwaga?
Usipokula nyama ya mwanamke, unajua utakuja kuliwa wewe.
Kwani wewe unaliwaga? Kwani wewe unaliwaga?
Ah, mimi nakula nyama ya mwanamke.
Ah, mimi sikuli.
Wewe ukuli.
Hapana.
Wewe unasubiri uliwe na Masai mwenzako.
Si, hapana.
Ah, sasa kumbe kwa nini unasema hivyo?
Nakulaje sasa? Sasa nakulaje sasa?
Okay, hivi viatu bei gani hapa?
Viatu ni 18,000.
Vyote kutoka juu mpaka chini, bei yake ni hiyo moja.
Kila bei yako ni bei moja tu.
Bei ni moja tu, 18,000 au sio?
Ndio.
Anyway, kwa hiyo nikitaka kwa jumla napata.
Utapata.
Kwa rejareja napata.
Kwa rejareja utapata.
Hii ni nini?
Hii ni silaha.
Ni silaha. Ni silaha kwa ajili ya nini?
Ya kujilinda.
Kujilinda wewe. Sasa wewe atakukaba nani Masai?
Hamna mtu anajua ila na
Kuna mtu ataweza kukukaba wewe Masai kweli wakati huna kitu chochote zaidi ya viatu? Mtu atakukaba kwa sababu viatu kweli Masai?
kwani mtu anakabwaga kwa ajili ya viatu? Hapana, wahuni wanakaba kila mtu, sio mimi na sio wewe tu.
Yaani muuni anakaba hata kama unatembea uchi, kwa sababu wewe una tofauti na mtu anayetembea uchi.
Si.
Wewe unashuka tu na panga basi.
Naye naweza.
Sasa mtu anakukaba ili Ili akufanye nini?
Hii ni kudumisha mila. Hakuna kenye atanifanya ila nadumisha tu mila yangu.
Unadumisha mila yako.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Masai kweli unachokea?
Ni kweli.
Hebu mtizama kule. Alafu waambie watazamaji usisahau kusubscribe channel hii.
Usisahau kusubscribe. Nimeshindwa.
Ume?
Nimeshindwa.
Kwa nini ushindwe? Hebu angalia tena kule. Mwambie usisahau kusubscribe channel hii.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Sio umepatia. Rudia tena mara mwisho.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Mwana mpaka Wamasai sasa wanaongea Kizungu ni hatari sana. Ewe au sio? Big up sana. Waambie I love you all.
I love you all.
All of you.
I love you.
All, all.
I love you.
E bana, kama mlivyoona niliowanyonyesha nimeshawanyonyesha, na ambao sikuwapata kuwanyonyesha sijawapata. Wakina dada wamenikimbia, walikuwa waoga, sielewi tatizo lao ni nini, kwa sababu Watanzania sisi sasa hivi inabidi tubadilike, tuje katika wakati ambao hata wazungu sasa hivi wanafanya. Unakimbia kamera Mtanzania, unakimbia, unaogopa nini? Mbona hivi ni vitu vya kawaida tu ambavyo hata nchi zingine wanafanya. Mnaogopa nini? Mbona uhuru umepitiliza? Mtu unakuwa na uhuru mpaka unaogopa kamera kweli jamani? Ni mimi Sharukani wa Vingunguti, mzee wa MIYAYUSHO Live, mzee wa kuwayayusha watu, kuwaletea maneno ya kijinga jinga ya kipuzi puzi ambayo hayana hata maana yoyote. Na nyuma kameramani mpoteza muda, anapoteza muda wake muda wote, kazi yake kupoteza tu muda kunishuti mimi tu vitu vya kijinga jinga tu ambavyo havina maana yoyote. Pamoja na wewe mtazamaji ambaye unamuuliza MB zako, kunitizama mimi naongea ujinga ujinga, na wewe mwenyewe na ujinga wako ukakaa na simu yako ukaanza kuangalia ujinga, huku MB zinaisha kijinga jinga tu, na wanakata mitandao inakata MB zao kijinga jinga. Basi tu ni ujinga tu. Asanteni sana na kwa elimu. I love you all, kama alivyosema Masai.
Subscribe.